Masanja Television, we do gospel.
Leo nakuletea exclusive interview pamoja naye mwanadada BETTY BALONGO. Yeye niko naye hapa. Habari dada?
Njema kabisa za uzima wako.
Njema. Jitambulishe kwa mtazamaji wa Masanja TV ambaye hakufahamu, hakujue ni nani na unafanya nini.
Mi naitwa BETTY BALONGO, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania.
Okay, BETTY BALONGO ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Karibu sana Masanja TV.
Asante sana, nimefurahi.
Okay, mwanadada BETTY BALONGO, unaimba nyimbo za Injili na nimeona kazi zako ni nyingi sana. Anatamani kujua ulianza mwaka gani kuimba nyimbo za Injili?
Rasmi nilianza mwaka 2015, ndipo nilipoanza rasmi safari yangu ya muziki.
Mpaka sasa una album ngapi?
Na album moja ambayo nilifanikiwa kuizindua mwaka jana na sasa nipo katika kutengeneza nyingine.
Hivi karibuni umetoa kitu kipya ama kuna vitu bado vipo jikoni?
Hivi karibuni nimeachia video mpya, nimeachia siku ya juzi. Ni video ambayo ni wimbo unaitwa Prisoner No More.
Okay, umeimba peke yako humu ndani?
Nimeimba peke yangu. Prisoner No More.
Prisoner No More. Hiyo ni nyimbo mpya ya BETTY BALONGO kama unavyomsikia hapa ameongea. Lakini dada, ningependa kujua kwa nini uliamua kuimba gospel but sio mziki mwingine?
Kwa sababu napenda kumuinua Mungu, napenda kumtangaza Kristo, alafu nimegundua yani hivi nilivyo ni Mungu tu. Kama sio Mungu nisingekuwa hivi nilivyo. Kwa hiyo nina kila sababu ya kutumia sauti yangu, nguvu zangu katika kumtumikia Mungu, kulitangaza neno lake, hivyo.
Okay, unamtumikia Mungu. Umesema unaimba kwa sababu unamtumikia Mungu na unapenda kumtumikia Mungu. Na dhumuni lako kubwa lilikuwa ni nini mpaka ukasema niimbe nyimbo ya Injili? Ni kuimba tu ama kufanya kitu gani ndani ya huduma yako ya uimbaji?
Dhumuni langu kubwa ni kwamba natamani watu wote wasikie, kwa sababu kwanza napenda sana nyimbo za kumuinua Mungu, za kumtukuza Mungu. Kwa hiyo napenda sana watu wasikie yale mambo ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha yangu, kwa sababu najua kupitia hizo kuna watu wanabarikiwa, wanainuliwa mioyo, waliokata tamaa wanafarijika. Lakini pia dhumuni langu jingine kubwa ni kwamba watu walisikie neno, kwa sababu hatuimbi nyimbo tu, kuna neno la Mungu tunaliimba, kwa watu walisikie neno la Mungu.
Okay, watu walisikie neno la Mungu. Kuna kitu kingine, mziki wa gospel umekuwa haupandi kwa Tanzania. Wewe kwa upande wako unaweza kusema sababu ni nini hasa ambayo inasababisha mziki wa gospel usipande, usiende viwango vya juu zaidi?
Japo kwa saizi naona kama tunasogea, naona tunapanda, naona kwa waliotutangulia kama kina Angel, kina Good Luck, kina Paul, yani naona tunapanda, tunasogea, ni tofauti na ukiangalia huko nyuma. Lakini sababu ambayo nahisi tulikuwa hatusogei ni kwa sababu tulikuwa hatufanyi vitu vya tofauti, vitu ambavyo ni vizuri, watu wanatamani kuona vitu vipya, kwa sababu vitu vingi vinabadilika, hivyo watu wengi wanatamani kuona mabadiliko. Lakini saizi nayaona mabadiliko, naona hatua. Huwezi ukalinganisha kipindi kile wanaanza kina Bahati na sasa hivi. Yaani tumepiga hatua kwa sehemu.
Okay, ni nani ambaye alikuvutia ama role model wako ambaye alikusababisha mpaka na wewe ukasema sasa na mimi nitamtukuza Mungu kwa njia ya gospel, nitaimba kwa njia ya gospel? Ni nani ambaye kabla haukufikiria kuimba ukawa unasema na mimi siku moja niwe kama huyu hapa mwanamuziki wa gospel?
Mimi nilikuwa napenda, lakini mtu aliyeni inspire sana ni mama yangu. Yes, hajajulikana na si mwimbaji ambaye watu wanamjua, japo amerekodi anajisikiliza mwenyewe, lakini tu vile alivyokuwa anaimba mimi nilikuwa nabarikiwa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Margaret, hajajulikana kabisa wala hajaimba popote, ila anaimbaga afu anajisikiliza mwenyewe.
Bana, hii ni kali sana mtazamaji wa Masanja TV. Anakuambia mama yake ndiye alimvutia yeye mpaka akaanza kufanya gospel music. Kwa hiyo hamna yule msanii yoyote ambaye mpaka leo unasema huyu natamani hata siku moja nifanye naye kazi.
Kwa wasanii wapo, hiyo nazungumzia ni ile kwa mara ya kwanza kabisa mtu kunifanya nianze kupenda ni mama yangu.
Niambie sasa msanii.
Lakini kwa wasanii ni wengi, ni wengi, ni wengi sana. Kuna kina Ananie, kuna Angel, kuna Martha na wengine wengi.
Okay, kama ulivyoongea, kuna nyimbo yako ya Nijenge ulimshirikisha Walter Chilambo. Kwa nini Walter Chilambo simchague Angel labda au nani? Kwa nini ukasema niimbe na Walter Chilambo?
Wote kwanza toka kipindi hajaokoka nilikuwa napenda sana the way anavyoimba. Kwa alivyookoka nilifurahi.
Kwa hiyo nikawa nasema ipo siku tutaimba naye, lakini bahati nzuri na yeye alisikia nyimbo akapenda, akanitafuta. Kwa tukafanya kitu, kwa sababu ni moja kati ya waimbaji ambao nilikuwa nawapenda na ninawapenda. Kwa hiyo sikuona mbaya kama nikiimba naye.
Okay, baada ya nyimbo yako ya Prisoner No More ambayo umeitoa juzi au jana? Juzi. Okay, kuna kitu gani ambacho tukitarajie baada ya hapa sasa ya nyimbo yako mpya? Tutarajie nini? Uzinduzi ama nyimbo nyingine mpya ama video mpya?
Tarajia nyimbo nyingine na video nyingine mpya ambayo baada ya hii nitaka kidogo nitaiachia uzinduzi baadaye sana.
Okay, kwa neno la mwisho mwambie mwimbaji anayemtumikia Mungu kitu gani afanye na ili awe mwimbaji wa nyimbo za Injili kweli ni kitu gani anatakiwa kufanya?
Kikubwa sisi waimbaji tunachotakiwa kukifanya, kwanza tumtafute Mungu. Unajua hii ni huduma. Tunasimama madhabahuni, tunawahudumia watu. Kwa hiyo tujitahidi kuwa vizuri. Ninapozungumzia vizuri ina maana kuanzia kiroho mpaka maisha. Kwa hiyo tujitahidi kuviishi tunavyoviimba.
Okay, huyu alikuwa ni BETTY BALONGO. Kama nilivyokuambia hapo awali, leo nitakuwa na exclusive interview na mwanadada huyu hapa. Wamsikia ameongea mengi sana na amekueleza kuwa ameitoa nyimbo yake mpya. Samahani, nyimbo yako inapatikana wapi ili watu waifollow?
Nyimbo yangu ipo YouTube. Ukiingia tu YouTube andika BETTY BALONGO na jina la wimbo ni Prisoner No More, inapatikana huko. Lakini pia mimi mwenyewe napatikana katika social network zingine kama Instagram BETTY BALONGO, Barongo Betty, Facebook BETTY BALONGO.
Okay, umemsikia mwanadada BETTY BALONGO, utampata kwa namna hiyo. Hii ni Masanja TV na mimi ni Angela Steven. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kupokea video zetu. Lakini tu follow Instagram, Facebook at Masanja TV. Ciao. We do gospel.
Masanja Television. We do gospel.